Nataka kuona mikono juu, mikono juu. Laela Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Laela oye! Jimbo Dr. Samia bomba si bomba. Nikisema Dr. Samia Suluhu Hassan mnasema mitano tena. Dr. Samia Suluhu Hassan, sijaona bado. Dr. Samia Suluhu Hassan, nimewapenda na Mheshimiwa Rais naamini amewapenda. Jipigieni makofi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwela nichukue fursa hii kukukaribisha kwa moyo wa dhati katika jimbo la Kwela, na hapa ndo makao makuu ya halmashauri yetu. Kwa mara ya kwanza mwaka 2015 ulikuja Mtowisa, ni ndani ya jimbo hili la Kwela, lakini mwaka 2019 ulikuja Muze, na leo tumepata bahati ya kuja kwa mara ya tatu ndani ya jimbo la Kwela hapa Laela, makao makuu ya halmashauri yetu na jimbo la Kwela. Kwa sababu ya muda na ziara yako ni ndefu, mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwela kwanza kukushukuru sana kwa namna ambavyo umetufanyia mambo makubwa. Tumepata miradi mingi ndani ya jimbo hili, ukianzia sekta ya elimu, afya, nishati na sekta za kilimo. Na nitaomba Mheshimiwa Rais kwa fursa hii na hadhara hii niyaseme machache, na kwa sababu ya muda tataja kwa ujumla. Tumeletewa fedha zipatazo bilioni 165 kwenye jimbo hili la Kwela. Nikianza sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais umetuletea fedha zaidi ya bilioni 16, ikiwa bilioni 11.6 imeenda kwenye sekta ya elimu sekondari. Na hapa naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jimbo la Kwela paka wewe unaingia, tulikuwa tuna kata na kata 10 hazina sekondari. Mpaka ninavyoongea hapa Mheshimiwa Rais, kwa fedha ulizoleta jimbo hili la Kwela tunaenda kumaliza sekondari 8 kati ya 10 ambazo watoto Januari wanaanza masomo na nyingine zimeshaanza. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Naamini kuna kata 2 zilizobaki na Mheshimiwa Waziri amesema pale asubuhi zote ziko kwenye mpango. Naamini ndani ya muda mfupi sekondari zote 10 ndani ya jimbo la Kwela zitakuwa zimekamilika. Tutakuwa tukudai kitu Mheshimiwa Rais kwenye sekondari. Na leo umetufanyia jambo kubwa kuweka jiwe la msingi kwenye sekondari ya mkoa Rukwa Girls, ambayo mama wanalaela wana jimbo la Kwela tumepata upendeleo wa pekee, shule hii imejengwa ndani ya eneo letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Shule elimu sekondari tumepata shule mpya 10, mama tunakushukuru. Hapa mama nakushukuru kwa moyo wa dhati na wananchi hawa nakushukuru. Kwa haraka haraka kwenye sekta ya afya umetujali. Bilioni 9.6 zimekuja hapa. Umetuletea ambulance mpya 2 ambayo moja iko kwenye kata 14 za huku na nyingine iko chini kule kwenye kata 13 za bonde la Ziwa Rukwa. Mheshimiwa Rais umepeleka hospitali ya wilaya bilioni 3.6. Tunakushukuru sana. Tumejengewa vituo vya afya 4. Na hapa naomba niombe ombi moja ambalo hata Mheshimiwa Mchengerwa anajua. Tuna hospitali ya hapa Laela inamilikiwa na kanisa Katoliki. Wametuhifadhi tangia miaka 60. Ombi limepelekwa tujengewe hospitali maalum na TAMISEMI wamelipokea linafanyiwa kazi. Lakini pia kuna kituo cha afya cha Ilemba na Muze, Mheshimiwa Mchengerwa anavijua viko kwenye utaratibu, na kuomba Mheshimiwa Rais uendelee kutupa. Sisi tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyotujali kwenye kada ya afya. Tukienda kwenye kilimo, Mheshimiwa Rais, naomba hapa nipate fursa nitoe shukrani. Mheshimiwa Rais, unapoingia madarakani, sekta ya kilimo ilikuwa na changamoto kubwa. Lakini kutokana na maono yako makubwa Mheshimiwa Rais, ulifanya mambo makubwa. Kwanza, kubadilisha bajeti ya sekta ya kilimo ambayo tulikuwa tunapewa bilioni 200 kidogo. Lakini kwa mara ya kwanza ulikuja ukaweka bilioni 954 kwenye sekta ya kilimo, na mwaka huu sasa tumetoka tunapitisha bajeti. Mheshimiwa Rais umetia fora. Bajeti ya kilimo tumepitisha trilioni 1.2 na kidogo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Faida yake imekuwa ni nini? Wananchi walikuwa wanauza mazao kwa 15,000 kwa gunia. Katika kipindi chako ndo wameona bei nzuri. Kweli si kweli?
Wangapi wamesema mmeona bei nzuri chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan? Mikono juu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hapa tuna ombi moja, na hapa ndo tunaona uzalendo wako Mheshimiwa Rais. Mwaka jana umenunua mahindi mengi, magala yote yamefurika. Na mwaka huu bila kujali hakuna hata mahali pa kuweka mahindi. Kwa mfano hapa Laela mahindi yananunuliwa nje. Na kote umepita ulikuwa unasikia bei, kelele ya bei, lakini umeshalitolea tamko. Mwanzo bei ya kwanza ilikuwa shilingi 500, umepandisha bei kaenda shilingi 600. Tuendelee kukomba Mheshimiwa Rais kadri bajeti zinazoruhusu tuone namna ya kuendelea kuongeza. Na hii imefanyika hata mwaka jana tulianza na bei ya kwanza, baadaye ikaja bei ya pili, mpaka baadaye bei ziliendelea kuimarika kutokana na soko linavyoenda. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana sana kwa moyo wa dhati. Kwa sababu ya muda niongee changamoto kubwa ambayo tunaomba. Tunashukuru kwenye sekta ya maji tumepata fedha bilioni 16 na miradi inaendelea. Tuombe tu miradi ile isukumwe iweze kukamilika kwa wakati, lakini kuna changamoto kubwa kwenye miji mikubwa kama mji mdogo wa Laela, mji mdogo wa Mpui. Nikuombe Mheshimiwa Rais, tayari fedha imetengwa kuja kuanza kufanya mradi wa maji kwenye mji mdogo wa Laela na Mpui. Niombe tu msukumo wa serikali ili iweze kukamilika kwa wakati na wananchi wa Laela tuweze kumaliza kabisa tatizo la maji. Najua kuna suluhu ya muda mrefu ambayo yanaenda kutoka maji kwenye ziwa Tanganyika, lakini suluhu hii ya muda mfupi ya visima hivi tumepata mradi wa MAM. Naamini ikifanyika kwa haraka wananchi hapa wa Laela watafajika. Laela oye! Jambo la nishati ya umeme, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu mradi wa gridi ya taifa tayari kuna kambi karibia na mji mdogo wa Laela, tunaenda kuunganishwa na gridi ya taifa. Nina ombi moja, mama, umeleta fedha nyingi kwenye sekta ya umeme ndani ya mkoa huu wa Rukwa. Changamoto yetu huko vijijini, mkandarasi anatuvuta shati nyuma. Wewe umetoa fedha, kazi yako umeimaliza vizuri, ila changamoto ni spidi ya mkandarasi anaenda goigoi. Nikuombe Mheshimiwa Rais ili nalo lisukumwe. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Wananchi hawa wamehamasika sana na wamekupa zawadi kwa upendo na miradi mikubwa uliofanya ndani ya jimbo la Kwela. Wananchi hawa ni wakulima, na kwa sababu na watendea haki kwenye kilimo, wamekuzawadia ng'ombe 4, mbuzi 4, kondoo mmoja na kilo 500 za mchele. Hapo vipi? Laela oye! Dr. Samia Suluhu Hassan! Dr. Samia Suluhu Hassan! Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana jimbo la Kwela.
Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Jimbo la Kwela hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.